Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo, mtazamaji wa chaneli hii ya Urithi wa Kanisa. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kuangazia juu ya historia ya mwimbaji wa tenzi namba 144 inayokwenda kwa jina la Mbele Ninaendelea. Msimulizi wako ni mimi yule yule Asa Ndimbwa. Karibu sana. Mtunzi wa tenzi hii anaitwa Johnson Oatman Jr. Alizaliwa tarehe 21 Aprili mnamo mwaka wa 1856 huko nchini Marekani. Familia yake ilikuwa imeokoka na ilikuwa ikiabudu kanisa la Methodist Church. JR alilelewa katika misingi ya kumjua na kumtumikia Mungu, hivyo baada ya masomo alianza kumtumikia Mungu chini ya kanisa hilo kwa kuhubiri Injili maeneo mbalimbali akianzia nchini kwao Marekani.
Ninazidi kutembea.
Mbele Ninaendelea ni tenzi ambayo JR aliitunga mnamo mwaka wa 1892. Huu ulikuwa ni wimbo ambao ujumbe wake alipata moja kwa moja kutoka kwa Mungu kupitia kitabu cha Filipi 3 mstari wa 13 hadi wa 14 ambao unasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo, niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Kupitia andiko hilo, Mungu akamwambia asonge mbele akifanya kazi yake, kwani bado ni kubwa sana. Hapo ndio chimbuko la wimbo huu, Mbele Ninaendelea.
Nikae mahali.
Wimbo huu ulianza kutumika mnamo mwaka wa 1898 kwenye kitabu kijulikanacho kama Praise Hymns and Full Salvation.
Naomba nisikae dunia.
Na huu ndio mwisho wa historia ya mtunzi wa tenzi ya Mbele Ninaendelea anayefahamika kama Johnson Oatman Jr. Msimulizi wako nilikuwa Asa Ndimbwa. Hadi wakati mwingine tena, panapo majaliwa. Amen.